Huyo dem akanikujaga na a ring. A ring that was crowned. I don't know. Ilikuwa na ka crown ingine, the golden ring but with a crown. But mark you, nimekuwa na huyo dem for almost 1.5 year na sikuwahi muona na hii ring. Huh? Mcuddle na mcuddle. So one day nikamcuddle, nikatoa hiyo ring. Immediately nikaitoa, nikaivaa kwa mkono, nikafeel yani ka shock ingine imenipiga. I don't know, but the feeling, kulikuwa na kabaridi ingine ilinishika, nikafeel as if I don't know, yani there was a voice that was speaking inside you, and that voice ilikuwa nasema, "You are the king and she is the queen." Nikauliza kuulizwa, so over the years, there has been allegations that devil worshipping and Illuminati have always been in Kenyan high school, with several things and evidence that are being said to portray this image. Well, I speaking here, I was among the people who were once initiated with those groups, and in this video, I just want to give you or explain for you how it all happened. But before I deep dive into this video, don't forget to like this video, comment, and most importantly, just subscribe to our YouTube channel. So, ladies and gentlemen, I did my KCPE back then in 2016 in a rural school in Kisumu known as Kibos Prison Primary School. Well, being that I scored a good grades or good marks there, I had 325 marks in my KCPE, being that I studied from a local school, and at that time, Matiang'i did anything possible to make sure that there was no exam malpractice. Well, I studied, after scoring that marks, I was called to this school known as Onjiko Secondary School, and I was also given another option of joining Otieno Secondary School. All those ones. So I had two options. I had two options of to choose between either Onjiko or Otieno. But my mom, being that my mom is a single mom, because I lost my father when I was in my class 4, that was in 2012. So ilikuwa ni sasa nichague between Otieno and Onjiko High School, and my mom had to weigh between the two schools, which school at least had some favorable marks, had some favorable school fees. Well, at that time, Fred Matiang'i was the current CS of education. So he said that all the boarding schools, the extra county schools, he cut down the fees to 53,000, and the fee was flat rate in all institutions. But yes, my mom was this lady who was just selling groceries, so he could not have managed to pay this school fee. Well, an idea came to me about a local day school in my area called Kibos Secondary School. Well, and here is where my life troubles began. So I decided to cut the two options that I had, that this government just placed me in those schools, and now decided to join this day school, because at this time the school fee for this day school was 9,500. Yeah, they used to say that we are only paying for lunch fee. So I joined this school in Form 1, and that was in 2017. So joining that school, being that it was a day school and a mixed day school, not mixed boy school. So if by any chance you are watching this video, you understand very well the challenges that day schoolers face in these schools. So automatically I was elected. After joining the school, I spotted this lady. Hey, that lady was fine. I don't know how I can just explain, but indeed, for me, I don't want to say much, but the beauty always lies on the eye of the beholder. But being that she was beautiful, and in fact, even my friends themselves walikuwa wananiambia, "Bro, huyo dem ni mali." That was when I was in Form 1. So being a Luo, yes, no Luo, that lady was a crossbreed between a Luo and a lawyer. I trusted her. I spotted her and I told my friends that, "Bro, you know what? That girl is beautiful." And mark you, at this time, I was only 15 years old of age. So I spotted this girl, and my friend told me that, and my friend acted as my PA.
In making sure that me and this girl tulipatana, and the girl accepted the proposal, and now we were dating, the high school couples. Well, we pushed the first term, immediately the first term ended, nothing, no reaction. The second term ended, no reaction. Well, mark you, I know that if by any chance you study in day school, you understand that during weekends, people meet these high schoolers who are from mixed school, wanapiga mabash zingine, they have parties all over, the birthdays that they always put on the Saturdays and Sundays. So on Saturdays, we go to these bashes, we dance, yani the love imetufanya hivi. Well, immediately in third term, so in third term, being that I performed well in first term, I scored, I think I had A minus. The second term, from A minus to B plain, yeah, that was when we are closing the term. And the third term, I had, or I scored a C plus. A C plus, indeed. It was a C plus of 49 points for those who calculated points. So, ladies and gentlemen, after this, nikapeleka results nyumbani, and these results were the most pathetic results that I ever presented in front of my mom. Mark you, my mom was the only person who was struggling to pay for our school fees. My mom, and it was feeding us, it was doing anything to make sure that we have good life. But me in this case, I was in my prime adolescent age. A 15 years old is a guy who you cannot tell anything until he or she listen to you. So I was there, seriously focused on that relationship instead of building myself academically. So after the school was closed on the third term, and I presented these poor results to my mom, my mom aka ni advice akasema, "You know what, son, you need to do this, do this, just to make sure that you improve on your performance in school." Bro, tell me mbona my mom was talking to me at this time and I was not listening to him, to her at all. So I keep on pushing, pushing with this girl. The second year opened up. I applied for bursary, Kisumu East. The Shakil Shabir paid for my school fee, 5,000 Kenya shillings. So immediately this guy paid for my school fees. Now I was free. Huh? I could tell my mom that, "You know what, Mom, nimeshalipa school fees, so there is nothing that you can tell me." I also applied for other bursaries from the several constituencies in the county, and after applying for these bursaries, zilikuja, and by the way, in my form 2, I cleared my school fee and even prepaid the form 3 school fee using these bursaries. Well, life continued, and the lady is still fine. We are still pushing, smashing, doing all those kind of shit that we are doing with her until now we are informed to the first term, huh? The lady akanikujia, "You know what, babe?" By the way, she used to call me babe. I had my friend at that time we used to call Cliff. Cliff angekuja ananiambia ati, "Silas bana, dem yako ndio ule anakuja, hmm? Your wife is coming, huh?" So anakuja, "Babe, hivi na hivi na hivi." Yani my breakfast, hata sikuwa nakula chakula ya shule at that time, huh? I was staying the life of a king. This lady, being that their mom was, they were coming from at least a middle class family. Yani their mom had money. Their mom was a high school teacher with their dad owning a pharmacy, one pharmacy in town. So she used to feed me. So ikareach a point hapo second term mapenzi imeshika. Mimi sasa sijui, I'm still confused. Yani I don't know how things were moving fast because I can't explain why I was smashing, smashing, I was smashing, huh? And the kind of bond that we created ilikuwa ni ile ya husband and wife, which made me, in fact, I couldn't, nikifungua hivi kitabu nasoma hivi, namkumbuka tu. So again, the first term ikafika, I again ended up scoring a C minus. So nikarudi nyumbani na results, and this time round my brother walikuwa wamefunga campus for their short long holiday. Akaniuliza, "Bro, what are these results that we are bringing for us here home?" Because mark you, he was also in day school but managed to score a B plain in 2016. So akaniuliza, "Bro, what are these?" Nikajaribu kuhata, the guys wakanipiga vibaya na nikatoroka nyumbani.
So after being beaten na kutoroka nyumbani, hapo ndio sasa problems zilianza. Nikatoka and immediately the only place that I knew I could seek refuge was in my girlfriend's home. So nikaenda kwa kina huyo dem na alikuwa at this time alikuwa ametengenezea, he was sleeping on servant quarters in their home. So nikamwambia, "Babe, niaje, mimi nayo sina pale pa kuenda, place ya kuenda, nimefukuzwa nyumbani." Nimesema nimefukuzwa, and on that case mimi ndio nimetoroka, nimepigwa nikatoroka. So being that the lady loved me, akasema aje, "Babe, just accommodate me." So nikawa nalala huko ndani. Daytime niko tu nazurura zurura, naenda shule na soma soma, nafanya fanya vitu zetu na huyo dem. Yaani na make sure nimerauka asubuhi na mapema before mkoro ya huyo dem aamuke. So tukaendelea tu hivyo, tukaendelea tu hivyo pushing hiyo during hiyo time tumefunga term 1 kitu ka 3 weeks. Yani siko nyumbani, nalala kwa kina ule msichana. Na his parents hawajui hiyo time. Dem anatoka na chakula kwa nyumba, ati anaenda kukula kwa nyumba yake huko. Leo hataki kukula na watu kwa sitting room, kumbe ni mimi ndo ananiletea hii chakula tunakula na yeye huko ndani. So akanificha hapo for kitu ka 3 weeks. So after kunificha hiyo, shule zikafunguliwa. Ikabidi nimerudi nyumbani juu umejua my mom was at this time anasikia niko shule. Sasa she was stressed. Akaongea na administration, yani Silas ako wapi? Silas haionekani. Makiu kwa shule anaonekana. So my history teacher akakuja akaniongelesha akasema, "You know what, Silas, go back home." Si mimi sasa nikarudi nyumbani knowing very well that saa hizi sasa siwezi pigwa. Nikipigwa nakimbia narudi wapi? Kwa demu yangu. Bro, there is nothing bad as you hoping or having a feeling that if by any chance umepigwa you have an option. So hapo after kuwa na hiyo option ya yenye naweza enda kulala huko kina Mary Jane, nikaenda na kichwa ngumu tena nyumbani. No reading, no books, sherehe kama kawaida. Yani maisha yangu imeenda tu hivi. My life ilikuwa inaenda south. So me being that I was a person who was brought up from a low background, na mimi pia sasa nimepata dem, dem ako na dom, the girl can spoil me, I don't know, yani usiku naweza kula manyama, sasa mimi sijui pesa inatoka wapi. Yani in school I'm staying like a king. Yani asubuhi natoka nyumbani, sibebi bag, sibebi vitabu, mimi viatu tuna kung'ara huko shule. By the way, I was a very clean boy when I was in my high school. So being that mimi nilikuwa na ng'ara ng'ara, that was the only thing that I remained with actually in my nikienda shule. So ikafika mahali, a point when this is now the second term, tumeshafungua shule hapo katikati. Huyu dem akanikujaga na a ring. A ring that was crowned. I don't know. Ilikuwa na ka crown ingine, the golden ring but with a crown. But mark you, nimekuwa na huyu dem for almost 1.5 year na sikuwahi muona na hii ring. Huh? Alikuwa amevaa kwa hii mkono. So nikamuuliza, "Babe, hii ring yako iko smart, si leta ni ivae." So for the first time ever since we started dating, kushika hiyo ring, dem akakataa ati inavai. "You are not wearing this one. You are not, you will not, I'm not giving you this thing to wear." So nikakaa kaa hivi, nikajiuliza, mbona huyu dem anakataa kunipatia hii kitu nivae, eh? Huh? Na all along, So nikasema I'll do my best to make sure that I persuade this girl and make sure that nimevaa hii ring. So being that she loved me, siku moja jioni, me I could, nilikuwa naweza baki kwa shule ati watu wasome, si ndio? And watu wakisoma, mimi sisomi. Niko na huyu dem kwa, let's talk of form 1, juu form 1 walikuwa wanarudi nyumbani mapema na mimi niko form 2. We are there cuddling. Huh? Indeed. Na mcuddle, na mcuddle. So one day nikamcuddle, nikatoa hiyo ring. Immediately nikaitoa, nikaivaa kwa mkono. Nikafeel yani ka shock ingine imenipiga. I don't know, but the feeling, kulikuwa na kabaridi ingine ilinishika. Nikafeel as if I don't know, yani I can't even explain that feeling, huh? But nywele zangu zilisimama kufanya hivi. Yani ni baridi ingine iligonga ingine one touch, huh? And I can't even explain that feeling that I felt to date.
So all of a sudden dem si tunacuddle hapa dem, you know very well that if you're cuddling with a girl akili yake waga haiko. So tukacuddle na yeye, tukakiss hapo kidogo kidogo, nikavaa hiyo pete, but akakuja mind yake ikarudi kwa hiyo pete, akaangalia mkono yake akapata ana. Kuangalia mkono yangu akapata niko nayo. Akasema, ah, sasa yani hii kitu imetoka kwa mkono yangu saa ngapi? Nikamwambia, ah, so umekataga nisivae, leo ndio hiyo nimeipata. That's the man who knows very well that hii pete hakuna kitu inaweza mfanyia. Wait. So si nimevaa hii pete. Tukaenda hivi kwenda nyumbani, nikamhug, nikampatia pete yake akaenda. So immediately nilivaa hii pete, unakumbuka nikwambia ati nilisikia kabaridi ingine? Well, yeah, sasa ndio pale problem ikaanza. Nikarudi nyumbani. Hii time yenye niko nyumbani kwa kitanda in my bedroom, nikaanza kuota ndoto zingine. Bro, I can't even explain hizo ndoto venye zilikuwa. Huh? Sometimes I could even sleep na nilale naota ati sijui nyoka imekuja, huyu dem amekuja, tunacuddle until namwaga. Huh? This was, yani una feel huyu dem ako hapo, huh? Umemshika hivi, unamfanyia, you are smashing with her, I'm smashing with her, huh? And mark you, on this case, dem ako kwao. And this case, well, hiyo kitu ikaenda for a while, but mjua being that I was not prayerful, my mom was the only one who was prayerful on this case. Mi simpimi, juu nadhani ni a normal dream. Ikafika wakati sasa, you know this weekend challenge za shule. Let me tell you one thing, brothers and sisters. So the pastor akakuja, tulikuwa na hiyo the weekend challenge, several pastors wakakuja in my school, wakaanza kuomba. Juu conference ilikuwa kubwa na ilibeba shule nyingi, ikawekwa kwa field. So being that sisi tulikuwa wapenzi, and by the way I can't even explain why I had some my head, my tough head, I had a tough head that I cannot even explain pale ilikuwa natoka. So at this time when people are worshiping on the other side of the school, mimi na huyu demu wangu tumekaa hapa nyuma ya classes. So kitu kaniamsha tu hapo ikasema aje, you know what Silas, huh? Toka kidogo uende huko pale watu wanaomba. Nikamwambia demu fanya hivi, acha niende huko, I had a friend who is called Mike. Acha niende kwa Mike huko, narudi tu sahi sahi. Hmm? Nikaenda nikachukua kitu kingine form 1, form 1 ilikuwa karibu na field. Nikaenda nayo huko kwa pitch. So immediately nimekaa hapo, nakaa hapo, these people are worshiping and the Holy Spirit ikatoka, ikaanza ku you know how during prayers and worship, watu wakiomba you feel that the momentum, kuna kuwa tuna time nyingine yenye momentum iko, una feel yani hiyo kitu imekushika. So hii kitu watu wakusimama hivi, I felt that thing, nikasimama kidogo hivi ku worship, ku worship, ku worship, poop, nikaanguka chini. Bro, kuanguka hapo chini, my friend akaniambia hapo nika lose conscious. So from here sijui kitu yote sasa, and nawapimia what kitu niliambiwa with my friend who was there, mwenye nilienda kwake hapo kwa hiyo event, alikuwa anaitwa Mike. Akaniambia, bro, immediately ulianguka chini, eh? You are lamenting some words, eh? That even the pastors themselves hawawezi wakasema ni maneno gani. Nikajiuliza kwani bro, kwani shida iko wapi? There was a voice that was speaking inside you, and that voice ilikuwa nasema you are the king and she is the queen. Nikauliza kuulizwa, so nikauliza how, mimi ni king wapi? Mimi si ni Silas tu wa kawaida. Wakaniambia ati you know what Silas, eh? Mimi sitaki kudanganya, you need to be checked. So you know very well if yani you need to be prayed for. So mi nikasema, I don't know what was happening. I don't know if it was my turning point, but Mungu hapo nikasema tu yenyewe nafaa kuombewa. This next day hiyo, so after the CU rally kuisha the next day, watu wa CU being that nilianguka hapa ndani, we are among the people wenye waliandikwa, kuna venye jina yetu iliandikwa. So asubuhi kufika, nikafika shule kama kawaida, nikaenda huko nje pale the CU used to hold their CU meetings, ilikuwa hapo karibu na parade. So hapo assembly ground watu wanaomba, watu wanaomba tena hapa venye watu wakiomba omba, Tena nikaanguka chini. Kuanguka chini, the girl Mary Jane akaniona, ndio ilikuwa time yenye yeye anaingia shule. Kuniona nimeanguka chini, akakuja, huh? Immediately akaniuliza, "Silas, Silas, nini unafanya hapa? Nini unafanya hapa?" Ah, so yani I could just hear her voice but from a distance, huh? So anauliza, "Nini unafanya hapa? Nini nimekuja kufanya hapa?" Huh? Si bana, let me tell you guys, immediately amekuja hapo. So this you students wenye alikuwa hapo wakimsikia anasema hivi vitu na walisema ati mimi ni king, au watu wakamshika tu na maombi, yeye pia poop akaanguka. So during it ameanguka hapa chini, hao watu wanaomba, akaanza kutoa hizo maneno, "This is my king, this is my king. I was just waiting to kumtolea hiyo maneno. Nilikuwa nangoja tu niambie on the best time. You are waiting for me. You are going to kill me." So this time she is lamenting these words, rolling down on the ground. So these are the behind the scenes that I'm being told with the people who are there. So the pastor akapigiwa simu, akasema hii kitu imeshinda watu. Mapastor wakakuja, the pastor from the local churches waka arrive hapo ndani immediately. Sasa ni maombi, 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 maombi. Dem akaombewa, mimi pia nikaombewa hapa chini. I'm being prayed for. Man, si sasa nikaombewa, nikaamka kidogo, nikaamka, but the girl was still lying down. Makiu ile time nilikuwa nimelala chini, I could feel some forces zinanivuta hapo chini. Eh? Yaani kuna ingine yenye ilikuwa nivuta, I don't know, I was lying between two forces. I can't even explain. Yani, but there were some internal forces that I could feel there. So kuamka hivi, sasa nimekaa chini, my conscience imerudi, naona yule dem amelala pale, bado napiga kelele. Na nasikia akisema, "Silas, Silas, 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 Silas the king, Silas the king." She could lament, she was lamenting seriously, calling my name and that I was the king. So I was asking myself, who, who, who? It's all about the ring. Silas is the king. She was lamenting that, yeah. It's all about the ring and Silas is the king. It's all about the king and Silas is the king. So huyu dem alikuwa na lament hivi. So immediately akauliza, "Where's the ring? Where's the ring?" Akasema ati, "It's in my bag. It's in my bag. Where's the ring? It's in my bag. Where's the ring? It is in the field." So kuna ka commotion nyingine ikakuwa hapo ndani and the Makiu hii time yenyewe dem anaombea na anasema hizi vitu, yani kuna a different voice inaongea, si ile voice yake ya kawaida yenye nyororo. So akaombewa, conscience yake ikarudi yeye pia. So after kurudi after regaining her conscious, akaambiwa apeleke watu pale hiyo ring iko. Akasema aje, the ring alitupa wapi? Alitupa kwa shamba, kwa the field. Watu wasio wakatuma kwa page, "Go and look for that ring." Huh? Makiu hii time yenye watu wameenda kutafuta kitu, mimi bado nimekaa hapo kwa assembly ground. Yani macho yangu all this time nimekaa hapo kwa assembly ground, huh? Still confused. I could just, yani nasikia, yani naona watu hivi, watu wanaonekana mbili mbili, na nasikia dem ana lament huko. So wakaenda kutafuta hiyo ring, apparently hawakuipata. Ilikuja ka turn out that the girl alificha hiyo ring. Hiyo day ikapita hivyo. So hiyo day ikapita hivyo, but kwa ground, kwa the wood, yani the area, hiyo maneno ika spread that kuna Illuminati in a Kibos Secondary School, and the key founders of those Illuminati is Silas and his girlfriend Mary Jane Osita. Manze jo, so hapo jina imechafuliwa, jamaa, mimi ni mtu wa Illuminati, eh? Watu wanatangaza stigma, the kind of stigma that I was receiving kwa ground. Watoto, wazazi waka advise watoto wao, "Don't speak to Silas, atawa initiate na hizo sweets, hata sweet akikupea usikule, akakusalimia." Hiyo time bana, I'm stressed manze, yani you guys do you know the trauma, eh? That time kama ningekuwa the weak person, I think I could have committed suicide, but ikaenda hivyo, a week ikapita. So one week, so after one week, kulikuwa na ka history class, I can remember very well. Hapo sasa ni tunaenda kufunga term 2.
Kulikuwa na history class. So during this class, mwalimu alikuwa anatufunza maneno zingine sijui za the Trans-Saharan trade, if I can remember very well. So ametufunza and it's almost break time. Hapo nikasikia tu the same same baridi yenye ilinigonga, huh? Kama nilikuwa na ule demi ile siku nilivaa pete, ikanikujia tena, ikanigonga. Kunigonga hivi, kufanya tena mwili yangu wa hii ikafura, nikafanya tena hivi wa ikafura, nikafanya hivi. But the devil is real in this world. Mwili kafura fura. Do you know the pictures that were used to in imitating Job pale kwa Biblia? I think that your picture was me. Within 5 minutes, my body just turned like that. So hapo hivyo nikasema aje, you know what? Nikatoka nje nikamwambia walimu mimi naenda nje. Wakanitoa hapo wakanipeleka administration kwa office ya principal. For the first time principal akaniangalia akaniuliza, Silas, she used to call me Bishop because I'm named after Bishop Silas Owiti. Owiti Silas, what's wrong? Bishop, what's up? Hiyo time namwambia vitu yenye hazieleweki. Akaita mwalimu mwingine hapo, Mr. Okuku. Immediately alianza kuomba because he was the only faithful leader, the only faithful teacher in that institute. He was the only faithful teacher in that institution hiyo time. So akaniombea hapo tena nikaanguka chini. Mamangu akapigiwa akakuja akanichukua sasa akasema, you know what? This is now my son. Nataka sasa kuseek na hiyo treatment by myself. Huh? Akatoka sasa akanitoa hapo ndani. Nikatoka shule sasa nikachukua leave. Nikaanza kutibiwa sasa. Yaani mamangu alitembea na mimi and that is why I'll do anything just to support my mom. Yani nikipata any time in this world, nikipata anything and my mom is in need and I am in a position of helping her, bro, let me tell you that I'll never hesitate, I'll never even wait for a single cent or a single time to pass without helping that woman. So hiyo time mokoro wangu kaanza kupiga my phones huku, ma uncles, yani ma brothers wa babangu pia ndio sasa wameanza kuingilia sasa, wanasema aje, hey, this son needs some help because hii itaenda mbaya. Wakanitafutia sasa au watu wa kuombea watu, the Romo Zambia and the Legion people, wakaniombea. I was cleansed. After something like 2 weeks nikarudi fiti na nikarudi shule. So kurudi shule, the girl Mary Jane was still in school. Nimerudi shule, just imagine, immediately nimerudi shule, huyo dem akili yake, Yaani sasa tukaenda hivi sasa atu vibe, nikimuona hivi, yani nasikia nimeogopa. Just imagine a lady that you used to cuddle with, a lady that you used to smash with. Sasa nikimwangalia tu hivi, nasikia tu kama uoga kingine ananipiga. Nikapatiwa sasa hizo vitu za maombi, nikaingia church, nikaanza kuomba. So dem pia akaanza kuniogopa. Relationship tukakatakata hivi, ikakuwa hivi. So from here ikaanza kuenda hivi. So tukaenda hivyo immediately sasa watu wakafanya exam sasa kufunga sasa hiyo term 2. Dem akaacha huyo dem due to stigma, hiyo depression yenye alikuwa anapitia shule, ikabidi ameacha shule. So after some few months nikasikia kuna ball, and story ya ball kuulizwa nani alimpea mimba, she never mentioned me. So maybe me I always think that maybe ni hizo spirit zake, the Holy Spirit, yeah, the devil spirit ndio zilimu enlighten ikampatia dumbo. And since that day I was saved, nikaenda kanisa, I became a keyboardist from that time, nikaokoka, because that was a temptation, man. Just imagine I was dying during that time. If it is not the power of my mom and all the relatives that joined hands during that time, mimi sahii singekuwa pale niko sahii. Hata ningekufa hiyo, ningepata tu time nyingine, I could have been killed, eh? Ningekufa. So during that time nikapata ma 1 2 3 ma advices from my fellow brothers. Sasa nikaanza ku share the word, nikaacha mambo ya relationship nikiwa young. And unfortunately or fortunately or unfortunately, during my form 4, hiyo time ya coronavirus, I had my strong B plus from the same same institution. Juu after hapo sasa nilirudi nikafocus na masomo na nikaanza consult therapist, wakakuja walimu wakakuwa marafiki wangu, and I in KCSE nikakuwa number 2 In fact, in the whole constituency, we were the first person had a B plus of 70, I think 74 point, yeah, 74. I had a 72 points, a B plus. So, ladies and gentlemen, that is the end of my story of how a young girl initiated me into Illuminati. So I still have more stories until nikajoin campus. But the story for campus is the story for another day. At last, I was your host, Silas Owiti. This is the story of my life. Bye bye.